Katika kituo cha Luisi ambapo kama unavyosikia mabomu ya machozi hayo yamepigwa hapa ni baada ya matokeo kutangazwa katika kikao hichi. Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakali kweli kweli, mabomu ya machozi kama unavyosikia hivyo, lakini mawe yanapigwa kwa askari. Hii ni kuashiria kwamba wananchi hawajapokea matokeo hayo. Luisi, baada ya matokeo kutangazwa na baada ya msimamizi wa uchaguzi kumtangaza mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mshindi wa chama hicho. Basi pengine baada ya matokeo kutangazwa tuzungumze na wagombea. Mgombea, habari za saizi? Umeyapokeaje haya matokeo? Haya mtazamaji, hata mgombea ameshindwa kuzungumza kabisa na waandishi wa habari. Pengine tuwasikie wanachama wanasemaje kufuatia matokeo hayo. Ndugu yangu, habari za
Mama, tumeshinda.
Unazungumziaje haya matokeo?
Wamezingua matokeo, wamezingua matokeo ya kihuni.
Kwa hiyo umeyapokeaje?
Mgombea wetu wa Chadema ameshinda.
Lakini kura ndizo zinazoongea na kura zimehesabiwa na watu wamepiga kura. Inakuwaje tena mnabisha mnasema kwamba nyinyi hamjameshinda?
Sio kweli kwa sababu kura tu mawakala wetu wapo na wametoa database kila darasa. Mawakala wetu waliokuwepo wametoa database mpaka tulikuwa tumewapita kwa kura 18 mpaka sasa hivi hapa tulipofunga hapa.
Haya, ndugu yangu, umeyapokeaje matokeo haya?
Matokeo yake kiukweli sio sahihi.
Na ndio maana wamekimbia.
Lakini kura zimepigwa na watu wamehesabu kura. Sasa unasemaje sio sahihi?
Yaani sio sahihi kwa sababu database nzima tunaijua na matokeo tumepewa mapema, tunayatambua. Mwisho wa siku tunakuja kujua inakuwaje ujanja ujanja unakuwa mwingi. Tunachokitaka sisi tunajua kwamba tunayegombea naye ni chama cha CCM. Haki ifuatwe, kwenye haki ifuatwe.
Haya, ndugu yangu, pole sana na matokeo.
Niko msimamizi wa uchaguzi.
Hebu tuambie nini kilitokea?
Kama wakala tumepiga mahesabu vizuri. Hizi kura sijui kazileta wapi wewe. Yaani vituo vyote mimi najua. Ameleta
Vituo vyote vina wanachama wangapi?
Dada, nimepatwa na hasira sana. Matokeo tumeshajumlisha.
Pole sana.
Habari yako kwanza. Mimi ni katibu wa chama Chadema.
Katibu wa chama gani?
Tumeshiriki kwenye uchaguzi. Kituo cha shule tulikuwa na vituo 7. Hapa tulikuwa na vituo 4. Tumetangaza, tumejumuisha majumuisho ya kule, tumekuta tunaongoza. Na huku tukawa tunaongoza, tumeshafika kura 716. Sebalua akawa na kura 660 na ngapi ile. Kinachotakiwa kule tumetoka kwa ajili ya kuja kwenye majumuisho. Mtendaji anatangaza matokeo kipindi hatujaingia kwenye chumba cha majumuisho. Matokeo yakapataje? Ya kule ilikuwa atakayounganisha na haya ili aweze kutangaza mshindi. Ingawa kwenye matokeo inaonekana tulikuwa tunaongoza mpaka kule kufuata mjibu wa mawakala wetu na taarifa walizosaini. Sawa? Sasa sisi tunashangaa haya matokeo ambayo anatangaza yeye kayapata wapi?
Haya, asante sana. Pengine mtazamaji, nipate nafasi ya kuzungumza na mgombea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu yetu Musa Fimbo. Yeye atazungumza kuhusiana na sakata hili. Mgombea, karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, mimi nafikiri mmeona wenyewe vyombo vya dola pamoja na mtendaji wameshirikiana namna kudhulumu matokeo. Nadhani mmeona nyewe wenyewe, ule ni ubabe. Matokeo halali sisi tunayo. Mtendaji ametusumbua tangu saa 12 mpaka sasa hivi. Matokeo halali sisi tunayo. Sebalua CCM wameshindwa, nimewashinda mbali. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nasema hivi, uonevu nyinyi waandishi wa habari, tusaidieni. Tusaidieni. Huu uonevu mmeuona. Huu ni uonevu wa wazi. Sawa sawa. Sasa kama tunafikia kwenye ugaidi wa namna hii, sisi tunasema hii nchi inaenda pabaya. Tunaomba mama aone huku chini mambo yanavyofanyika. Sawa sawa. Tunaomba mama aone mambo yanavyofanyika huku chini. Matokeo nimeshinda tena kwa kishindo. Kwa nini amekataa kutangaza mtendaji?
Fimbo, wakati tunafika hapa, baadhi ya wanachama wa Chadema walikuwa wanashangilia kumaanisha kwamba ulimwacha mpinzani wako zaidi ya kura nyingi zaidi, lakini aina ya matokeo yaliyotangaza ndani palikuwa na mawakala wa chama cha Chadema.
Haya matokeo ambayo ametangaza wao wameyapata wapi?
Haya matokeo aliyotangaza, simesikia mtendaji katangaza. Matokeo katangaza nani? Katangaza nani? Afisa mtendaji. Kaamua kutangaza, si ndio? Kwa nini atangaze? Yaani majumuisho kura sisi tunao ushahidi kwa njia ya picha.
Kwa kile ambacho wewe unaamini umemshinda Sebalua kwa matokeo ya interview ya ngapi? Kwa sababu pale inaonekana ni parefu ambako kila mwanachama wa Chadema amepinga kwamba yale matokeo si sahihi kwa upande wenu.
Nakwambia hivi, sisi ushahidi tunao. Sawa sawa. Hata kama ni mahakamani tutaenda, ushahidi tunao. Umesikia? Ushahidi sisi tunao. Mahakamani tutakwenda. Huu ni uonevu, huu ni ushenzi, huu ni upumbavu. Hatuwezi kukubali hata siku moja. Na nakwambia hivi, Haruna Sebalua akitaka uhalali, mtendaji aje tuangazie matokeo yetu vizuri hapa. Hawezi kukaa salama.
Asante sana mtazamaji. Pengine hapa nizungumze na wakala. Huyu ni wakala ambaye alikuwepo ndani ya chumba cha kuhesabia kura mpaka dakika za mwisho matokeo yanatangaza. Hebu tuambie ndugu wakala.
Yaani kwa kifupi, jamaa ameamua kutumia mamlaka kwa sababu sehemu zote tulimpiga. Ndio maana unaona alikuwa anasuasua sana kutoka nje. Anajaribu kubadilisha. Na hata hivyo umefanyika udanganyifu mwingi sana ambao sisi tumejaribu kuudhibiti kwa njia moja au nyingine. Wamefanya wizi mwingi sana. Sasa kama tunafanya siasa kwa staili hii ni bora.
Lakini wewe si ulikuwa ndani, ilikuwaje?
Matokeo ya ndani kapigwa kote kote. Mimi nimesimamia kituo kile mwisho, mwanzo hadi mwisho.
Na kabla ya matokeo kutangazwa, mawakala mna saini, ulikubalije kusaini karatasi ambazo matokeo sio ya kweli?
Kwenye kituo ambacho mimi nipo, manake mimi sio majumuisho. Mimi nimesimamia wakala kama wakala kwenye kituo cha uwakala. Lakini yeye alikuwa anatuchelewesha sisi mawakala wa mwisho kwa ajili ya kufanya majumuisho, kwamba sisi data zetu zitoke ziende kule. Natokea kwetu huku tunakuja anatuingizia watu ambao sio wakazi wa hapa, anatuingizia tunawafahamu. Wanapiga kula sio, muda unaenda wanaingizwa watu wengine, lakini tulikuwa tunazuia vyote. Lakini pamoja na hivyo, kila sehemu Chadema walikuwa anapiga, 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 anapiga. Kwa hiyo kwenye majumuisho alijua akienda kwenye majumuisho atakuwa na gepu kubwa ya kushindwa.
Asante sana mtazamaji wa Jehova Jireh TV, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa hapa katika mtaa wa Luisi jijini Dar es Salaam. Tumeshuhudia matokeo yametangazwa na tafran taharuki iliyozuka mara baada ya matokeo kutangazwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasema wamedhulumiwa, wamehujumiwa kwa sababu wao ndio walikuwa washindi, lakini Chama cha Mapinduzi CCM wenyewe wamefurahi, wanasema wameondoka na ushindi. Kutoka hapa katika mtaa wa Luisi jijini Dar es Salaam, mimi ni Amina Chekanaye, Jehova Jireh TV.